The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Nilikwambia nitakuwa na mkale anaitwa Jelly wa Rhymes.
Yeah.
Amekuja kuintroduce ngoma yake na mastori kibao. Bana Jerry, inakuaje?
Kama kawa baba.
Uko sawa?
Niambie Ome.
Fresh yes, karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist.
Asante sana. I'm happy to be here.
Au sio? Happy New Year by the way.
Same to you bro.
Yeah, time fulani hivi umekuwa kimya pia.
Yeah.
Nini ambacho kilikuwa kinaendelea mzazi?
For over like 2 years bana, nilikuwa kiukweli nilikuwa najipanga na pia nilipata matatizo. Nilipata msiba wa bibi wa mama yangu.
Dai bana, pole sana.
Kwa hiyo ile ilinifanya kidogo ni kwanza nitulie, niweke akili yangu sawa ili nijue hata nikirudi narudi vipi. Yeah.
Okay. Na kwenye hiyo miaka miwili yoyote hiyo ulikuweza kukaa labda kufuatilia game, kusoma game na ukasema like nikirudi nije labda na mikato hii, nije na strategy hizi na nini?
Yeah. Yeah, hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiobserve kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua kwamba mziki sasa hivi umebadilika, upepo wa mziki sasa hivi ni tofauti na zamani kidogo, kipindi kile cha mama ntilie nini, unajua mziki ule ulikuwa sio mgumu sana, ukifanya tu kidogo watu wakikujua unachomoka, lakini sasa hivi mashabiki wenyewe wanajua huyu msanii mkali, huyu mbovu. You understand? Kwa hiyo nilichukua time yangu vizuri kuangalia mziki unaendaje, upepo wake uko vipi, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni time ambayo nilikuwa kwenye matatizo, lakini pia nilikuwa kwenye time ya kuangalia what should I do when I get back.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Tuanze kwanza hapa kwenye Jelly wa Rhymes.
Yeah.
Wakati na kufahamu mwanzoni mwanzoni kulikuwa na hizo identity mbili.
Yeah.
Moja ilikuwa ni Jerry tu peke yake, then baadaye ikaja wa Rhymes.
Yeah. Yeah.
Kuongezeka kwa wa Rhymes ilikuwa ni nini na ile Jelly peke yake mpaka ikaja wa Rhymes?
Yani hilo ni tatizo kubwa ambalo yani Omi nimejaribu sana kufanya watu waipotezee. Mwanzo nilikuwa najiita Jelly wa Rhymes kabisa. Na hiyo wa Rhymes ilikuja kwa sababu kipindi naanza muziki nilikuwa napenda sana kuchana chana nini, unajua zile kishule shule ile, umeona. Kwa ile watu wakaona Jelly, mzee wa Rhymes njoo, mzee, mzee, unajua zile. Kwa ile jina lilikaa sana mpaka nilipokuja kufanya muziki na kujua kwamba nataka kufanya muziki upi. Ile wa Rhymes ikawa ipo tu yani, umeona. Nimejaribu kuiua sana kuita Jelly, lakini huwezi amini mpaka leo watu yani mpaka Jelly, Jelly upi? Wa Rhymes. Ah, okay. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi na prefer sana watu waniite tu Jelly ili nikate wa Rhymes kwa sababu sasa hivi sifanyi sana muziki wa rap. Umeona, nimeacha kufanya muziki wa rap. Kwa hiyo nataka watu waniite Jelly, lakini ni ngumu kwa sababu tayari watu waishaijuaga Jelly wa Rhymes. So naenda nao hivyo hivyo, japo sasa hivi hata kwenye video zangu siandiki Jelly wa Rhymes kwenye nini, naandika tu Jelly.
Oh, wanayo ile. Yes.
Basi yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unataka ku stand out, kufahamika zaidi kama Jerry na sio wa Rhymes.
Jelly. Na AK yangu nyingine inaitwa Rico.
Yeah. Rico, yes. Rico naiona sana.
Yeah.
Rico ni kwa nini?
Rico ndo Rico bana, hilo ni jina fulani ukiingia kwenye Google, Rico ni mtu fulani strong, mtu ambaye yuko focus. Nilipenda hilo jina kwa sababu mimi na Ahmed tuna mtindo wa kujifanyaga kama wa Spanish fulani. Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa najiita Hernando Rico. Umeona? Kwa hiyo ile Rico, ile Rico, Rico Americana ita Rico, Rico washikaji. Kwa hiyo nikaona tu ngoja nitafute maana yake nijue jina lina maana gani, then nitumie kama AKA. Sio jina kabisa, lakini nitumie tu kama AKA, lakini Jelly AKA Rico. Hata ngoma yangu ambayo na introduce inaanza Isho boy Rico. Kwa hiyo it's just like AKA.
Oh yeah. Na hata pia kwenye Instagram yako kwenye bio pale ndo Rico ndo iko ya kwanza kabisa.
Yeah, nataka niliintroduce hilo jina nalo kidogo. Nijaribu kuondoa hiyo rhymes.
Hiyo Rhymes unataka iondoke na nini?
Haife bana, watu wanajua mimi nachana hapo.
Kwa hiyo ilikuja kwa sababu ya kurap na nini, lakini wewe ni mtu ambaye unaimba.
Yeah, true.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani nataka niiue ili watu tu kwanza jina liwe fupi. Mimi naona jina Jelly wa Rhymes refu. Japo watu wamelishika. Umeona, lakini mikoani huko bana, Jelly wa Rhymes. Yaani mtu hata wa Rhymes haiti vizuri, unajua zile. Kwa hiyo bora tuweke kajina fulani simple tu, Jelly au Rico, basi mchezo umeisha.
Biashara inakuwa inaisha na nini?
Yeah man. Yeah.
Ulifanya mikono katikati hapa na kina Baraka the Prince na nini ya kufanya na kina Baraka kwa sababu kama ulivyoniambia wakati ule mnafanya mama ntilie na nini, experience ilikuwaje kuja kukutana na blood hii, damu hii, kizazi hiki cha sasa hivi kwenye era hii?
Yeah, true that. Yeah. Yeah, cha kwanza mtu kama Baraka mimi ndo mtu wa kwanza kumshika mkono, kumpandisha kwenye stage na kumintroduce kwenye stage, yani ile kabla hajatoka kabisa Baraka. Mimi niliendaga Mwanza, nakumbuka ilikuwa 2013 ile. Kwa ni dogo tu ambaye yuko studio, kaniona Jelly na kukubali bro, na namheshimu sana Baraka kwa sababu kwa upande wangu Baraka ananiheshimu na mimi namheshimu sana. So nilikuwa na show, nakumbuka ilikuwa panaitwaje pale Viva sijui. Nikamchukua Baraka nikampandisha kwenye stage na nikasema kwa watu kwamba I believe huyu atakuja kuwa msanii mkubwa sana, na tuna ngoma tumefanya na Baraka moja zamani sana, lakini hiyo ngoma sijui iko wapi. Umeona? So ndio maana hata mimi alivyotoka nikamwambia mdogo wangu sasa hebu rudisha fadhila kidogo.
Hebu njoo tufanye kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tukakutana AM Record pale, tukafanya ile ngoma. Bahati mbaya ndio ilikuwa kipindi ambacho nilipata msiba wa mama yangu. Kwa hiyo nikashindwa kufanya video na muda ukawa umeenda, nikasema basi.
Yeah. Ikachukua muda.
Yeah, but ni moja kati ya ngoma nzuri sana nilifanya na Baraka.
Oh yeah.
Yeah.
Na umeniambia baada ya kuwa amerudisha fadhila na nini na nini, kwake yeye mlivyokutana na nini ilikuwaje?
Alifurahi sana na uweza amini alikuwa ni mtu wa yani alivyoniambia, nilivyomwambia tu oya Baraka mwanangu nataka utie verse yako moja. Bro, haina noma. Pastor tu alikuja studio na alifanya kazi kwa moyo mmoja. Alifunguka, alifanya kazi kwa moyo mmoja na akaniambia bro, in case of anything nishtue kama kuna kwenda kwenye ma interview pamoja nini. Ni hiyo tu basi. Kipindi kile nilipata hayo matatizo nikasema ngoja tu nipotezee hii ngoma.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye Instagram yako umeonekana sana unapenda kumpost mama yako na una mtoto pia wa kike unampost sana, lakini mama yako sana.
Yeah. Yeah.
Tunaelewa mama ni mtu muhimu sana kwenye maisha, lakini kwako wewe kumpost vile na caption hata unazoziandika zenyewe zinaonekana zina ujumbe mzito na nini, mama ameplay part gani labda kwenye mziki wako au kwenye kitu kingine ambacho ndo unakuwa na hiyo love?
Yeah, yeah. Yeah. Ile kiukweli mama cha kwanza da, yani bro, mama mi mazangu alikuwa ndo mshikaji wangu yani. Alikuwa ni mtu ambaye yani siwezi kufanya kitu mpaka nimcheki, oa inakuaje. Sometimes tunaongea kama mtu na dada yake yani. Umeona tunashauriana.
Washikaji.
Yani ilikuwa kila kitu. Hata kwenye mziki mimi bahati nzuri au mbaya nimelelewa na babangu wa kambo. Babangu wa kambo alikuwa ni mtu ambaye haelewi chochote zaidi ya mtu kusoma. Mzee. Sasa mimi kipindi kile yani mziki ndio ulikuwa yani usijui utaniambia nini. Umeona?
Alafu na jina hilo.
Na jina mangu yani hapo bado sijatoka, lakini MSHUA alikuwa hataki kabisa kusikia mambo ya mziki babangu wa kambo. Kwa hiyo Maza aliplay part kubwa sana, nikiwa namwambia bwana kuna wasanii wanakuja enzi hizo tuko Tanga. Bwana kuna wasanii mama naomba niende hata nikaperform basi usiku ile mabi mkubwa ananiambia poa wewe nenda. MSHUA kasafiri. Karudi wewe nenda kafanye mambo yako rudi.
Kimya kimya.
Sasa ndugu yako kuna siku nilifeli. Nilichomoka kumbe MSHUA akageuka. MSHUA kurudi kugoka mimi nishatoka kwenye show afu sasa ni story kibao yani nishaamsha sana huko enzi hizo Tanga, nataka nimpe mama matukio yalotokea. Kwa hiyo kufika saa 6 ile nagonga sinajua MSHUA yupo. Piga mzee ngongo ngo mzee MSHUA huyu anatokea. Oya vipi unatoka wapi? Nilikuwa nataka kukumbuka ilikuwa show ya AY. Ilikuwa AY ilikuja Tanga la Kasachika. Ananiambia sasa sikiza. Nenda kalale kwa AY. Mzee nilala nje omi, yani ni mara yangu ya kwanza nilala, MSHUA alikaza kabisa kwa sababu alikuwa hataki kusikia na alikuwa bado umri wangu mdogo sana.
Da. Mwaka gani huo?
Ise ilikuwa sijui 2006, sijui 2005. Nikamwambia tu nenda kafanye show. Wewe unapenda sana muziki, nenda kafanye show. Kwa hiyo mzee nikalala nje, lakini ile ilikuwa ni love ya mama. Mama alikuwa anapenda anachofanya. Umeona?
Akakusupport na nini? Yes.
Kwa nenda mwanangu kafanye, kajaribu basi unachofanya. Na nilikuwa nikishafanya tunaenda naambia mama huko kimenuka. Mzee nimeperform yani hatari. Bibi mkubwa anambia kweli watu wameshangilia. Sijui nini nini, umeona? Sasa hizo hamna hata video vya WhatsApp nini ulikuwa unamuonyesha.
Huwezi kuweka hizo vitu.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni kitu nikimhadisia mama na kwa yuko proud kinoma.
Anaona vitu vinatokea.
Kwa hiyo ndio maana hata hizi ninapompost Instagram ni kwamba ni memory ambazo nazikumbuka na sometimes na wish angekuwepo sasa hivi, umeona. Lakini it's all good, ni kazi ya Mungu na huwezi kufanya chochote about that.
Yeah. Yeah. Mwanao pia binti yako wa kike anaitwa nani?
Anaitwa Queen. Sasa hivi nimepata pia mtoto mwingine wa kiume anaitwa Romeo. So
Majina yale yale.
wanacheza kule kule kwenye nani, umeona? Yeah, ni mtoto wangu wa kwanza Queen ambaye sasa hivi ni ana miaka 6, ni binti ambaye yani kiukweli sasa hivi yani yule ni kama pacha yangu, nafanana naye sana. So watu wamekuwa wakimpenda yule mtoto, hata mastaa wengi wanakuwa hey, Jelly, kikutana na mtu tuombe hey, Jelly yule mwanao jamani. Umeona? Yeah, but she's there.
Oh yeah.
Yeah.
Romeo.
Romeo naye yupo sasa hivi ndo ana miezi 8, lakini this is my young king. Yani huyu kwa sababu mimi kiukweli sijawahi kupataga malezi ya baba yangu mzazi kabisa. Kwa hiyo unajua kuwa na mtoto wa kiume bwana unajiona kama ile wewe, umeona?
Eh.
Ni bado mdogo tu, sijataka kwanza kumexpose sana kwenye internet nini. Lakini he's my young king na namuandaa.
Oh yeah.
Sitamchagulia cha kufanya, lakini natamani naye aje huku kidogo.
Unatamani mwanao aje kuwa mwanamuziki?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, for real natamani kwa sababu nitakuwa kama najiona mimi lifetime yangu ambayo imepita, sasa naiona inajirudia tena.
Oh yeah.
Yeah, true.
Ni watoto wa mama mmoja?
Hapana. Nilijua hilo swali linakuja.
Washikaji hawa. Anyways, boys and girls, ladies and gentlemen, niko na Jerry, tuachane na ile wa Rhymes aka Rico kwenye show la Kibabe The Playlist, napiga naye mastori kibao, anakuja kuintroduce ngoma yake mpya Unfollow, yuko na Yes Sire AY, so do not go nowhere.
Yeah, it's your boy Rico. Yeah.
The Playlist.